Ndio nataka niongee na serikali. Serikali isitufungefungie makanisa huko. Mbona Katoliki wafungage jamani? Natudhalilisha. Mbona mfunge Katoliki? Tumesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunge makanisa yao? Kina Bangoza sijui wanasema maneno makali, mbona mfungi? Mimi sitetei mambo ya Gwajima, wenyewe wanajuana na masisimu yao huko. Lakini kufunga funga makanisa si jambo zuri. Sasa kufunga kanisa Jumapili watoto wakasali wapi Sunday school? Wamekosa nini? Wewe dina mzee upako. Mbenye endeni kusali, kimzee upako tunamhitaji. Watoto wa Sunday school, maana kanisa taasisi. Watoto wa Sunday school wamekosa nini? Wale watu wanaimba kanisani wamekosa nini? Kwa nini utawanye kondoo? Waache sisi huyu mzee upako tunamhitaji. Nyie endeni kusali, kile huyu tunamhitaji. Unafungaje kanisa? Unawekaje upinde kanisani tusali? Wewe una akili timamu? Wewe una akili kweli? Ukisikia wewe kama ndio mkuu wa majeshi au sio ya IGP kanisa lako limefungwa hivyo utasikiaje moyo? Tumependa pale kanisa Katoliki tumefunga, msiingie Katoliki wote hapo. Vile ambavyo mnawavumilia Katoliki wakiwatukana, sina mwavumilie hivi. Sio mnaonyesha udini, sina wavumilia. Mnatafuta namna ya kumshika mzee upako mwenyewe. Si ndio jamani? Eh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima tu. Unaua nyoka bila kuharibu mayai. Ukitaka mzee upako umpate, kwanza unaniharibia heshima yangu. Ukitaka unitoe, kwanza nitafutie maskendo. Tafuta maskendo kuhusu mzee upako.